Huyu binti sio wa kawaida kwa sasa, sababu ameingiwa na kivuli cha
Kivuli, kivuli, kivuli cha roho kinatutesa.
Wewe, kafara yangu iko wapi? Oh, wewe sikujua kama utakuwa jeuri kiasi hicho. Ngoja nikupe adabu yako.
Mama! Irene! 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 Irene!
Wewe, kivuli kipo wapi?
Wewe ni nani?
Usijitoe fahamu.
Kivuli ndo nini? Kama kivuli si hiki hapo.
Naona una masela mengi sana. Naongea mara mwisho. Kivuli kipo wapi? Naona sasa hatuelewani. Ngoja nikuonyeshe. Nenda kapambane naye. Maana hiyo ndo dawa ya mtumbishi.
Shida nini?
Mwenyekiti nimemkuta hapa.
Baba hayuko, baba kaondoka, mwenyekiti hayuko. Shida ni nini?
Huko usalama hakuna, mwenyekiti nimemkuta hapa.
Ulikotoka kwa salama, mbona mbio?
Kwa sijamkuta hapa.
Baba kaondoka, niambie mimi kuna tatizo.
Sasa akirudi baadaye nitamkuta.
Huyu kijana kuna shida gani hapa?
All hands, hoist the colors high.
Wewe ni nani? Mbona mimi sikujui?
Mimi ndo yule yule.
Mwenye kivuli chake.
Mimi sina kivuli chako. Kwanza sikuelewi unachoongea ni nini.
Nimekuja kuchukua kivuli changu kisha niondoke nacho. Utanielewa tu, maana sio muda. Nataka nikichukue kivuli changu.
Mwanao ameingiliwa na kivuli cha roho chenye nguvu za kipepo, na usipokuwa makini anaweza akakuzuru na wewe pia. Inatakiwa uwe mwangalifu juu yake.
Sawa mganga. Asabu tunafanyaje fanyaje? Hamna dawa yoyote hata ya kumpa.
Binti, inuka. Kwa sasa mnaweza mkaenda, lakini tu uwe mwangalifu juu yake.
Oya babu, mbona kaangai tumbo wazi babu, sikuelewi.
Hivi unajua nikotoka huku nimekutana nini mimi?
Tatizo wewe unahangaika hangaika tu miji ya watu babu, tembea na sisi.
Nakwambia sasa hivi natoka kwa mwenyekiti. Yaani mambo niliyokutana nayo sio ya kibinadamu, sio ya kukuelezea hata wewe ukanielewa.
Sikiza, tunaona kile kitu kwanza hapo, maana yangu upate starter kwanza ngangari.
Huyu naye vipi huyu?
Wewe punga sese.
Hem, tokea bana.
Oh, kivuli, siri zetu ni mzigo moyoni, unaniumiza. Usaliti wako unanifuata kila kukicha. Kivuli cha
Hii inawezekanaje kunipiga binti kama yule? Tena ni binadamu tu wa kawaida.
Huyo binti sio wa kawaida kwa sasa, sababu ameingiwa na kivuli cha roho, na akiwa na kivuli hicho ndani yake huwezi kumfanya kitu chochote, na hicho kivuli tunakihitaji pia kwa ajili ya kuongezea nguvu na hicho kivuli.
Sawa. Sawa. Nitafanya kama jinsi mlivyoniambia.
Wow. Naona unashtuka kuniona. Sikuja kwa sababu ya kupoteza muda. Nimekuja kuchukua kivuli changu. Na hicho kivuli anacho mwanao. Ninachohitaji ni kile kivuli tu, wala sio vingine. Na nisipokipata nitamfanya kitu kibaya sana mwanao. Sihitaji lawama. Nenda kamwambie anipe kivuli changu. Mimi naenda. Kwa heri.
Kweli mimi nakupenda sana na sihitaji kitu chochote kikukute kibaya. Kweli. Kwanza nikiangalia macho yako unanimaliza mwenzio. Mixa hiyo mipoa yako ndio nazidi kudata.
Wewe unanichanganya na huyu binti.